Wauzaji, waparulaji na wakaanga samaki katika soko jipya la samaki la Tampele lililopo mtaa wa Kiriniki wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamekuwa na hisia mseto tangu kufunguliwa kwake mwanzoni mwa mwaka huu. Wakiongea na chaneli ya mtandaoni ya Banda Media katika soko hilo lililopo mwambao wa Ziwa Victoria, wamesema.
Kwa majina naitwa Lilian Charles Liayoga. Ni mfanyabiashara wa samaki soko la Tampele. Ndiyo. Changamoto tunazopata katika kwenye biashara yetu hii ni kama samaki inakuwa na bei kubwa. Kwa hiyo wateja wengi wanalalamika kwamba bei ni kubwa, lakini inategemeana na wanaotuuzia.
Mimi naitwa Boniface Jumari, ni mkazi wa Mwanza, ni mkaanga samaki, ni jina maarufu ambalo linatambulika mikoani. Wateja wengi wananifahamu. Ukizungumzia Boniface wengi wananijua, kazi yangu ni kukaanga samaki, kwa ndio kipato changu. Napokaanga samaki napata wateja kama wewe unavyokuja hivyo, mteja anakuamini, anakuachia namba, unakuwa unamtumia mzigo. Utaratibu una mteja anakutumia pesa na unanunua samaki, unazikaanga, unasafisha kwenye boksi, kwenye basi ni shilingi 10,000, kwenye ndege ni 35,000, kwa 45,000 ndio kubwa.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hiyo kazi?
Changamoto kama hivi tunavyoumiza vifua hapa kwenye moshi. Kwa hiyo kila kazi huwa ina changamoto yake. Ukipotea mzigo wa mtu umepotea, wewe unalipa. Kwa sababu kwa kutumia pesa takiwa mtumie mzigo wake, ili utengeneze uaminifu kwa mteja. Hapana, unaponunua samaki mteja anapokutumia hela takiwa unautuma huo muda kwa mzigo kwa wakati na upokee kwa wakati, samaki inakuwa bado ziko fresh.
Agnes Venus Marco ni muuzaji wa samaki hapa Kamangafe, benki kuu mpya hapa, kliniki hapa. Sisi si mama, kwa kweli mama tunamshukuru kwa sababu ametutengenezea soko zuri. Tuna changamoto yetu sisi tunachotaka mama, sisi watu wauza samaki hapa hatujawahi kupewa mikopo. Tunakuja tunaambiwa kuna mikopo ya mama, lakini hatujawahi kupata hata mkopo hata mmoja.
Mimi kwa jina langu maarufu Tausi Omari.
Shughuli yako ni nini?
Mimi najishughulisha na ukangaji wa samaki. Changamoto ya hapo katika usafirishaji, yani ni kuongea na maajenti wetu kwamba mzigo ufike kwa mteja kwa muda mwafaka, kwamba usiweze kuharibika, lakini ukiharibika kwa kweli unaweza ukapoteza mteja. Wakinicheleweshea tunakula pasu. Tunakula pasu. Maana yake gari kama hakunipa taarifa yoyote au kumpa mteja kwamba gari limeharibika njiani, kwa maana hiyo sasa hamna mtu yoyote mwenye taarifa kuanzia kwangu mpaka kwa mteja.
Mimi jina langu naitwa Rehema Mohamed, kazi yangu ni uparuaji wa samaki, na kwa siku naweza nikaparua samaki kama 200 hivi. Kama hao nao parua kama wa kilo 2-3 hivi na malizi. Yaani hapo ni kufatana na bei ya samaki. Kama wanaotengeneza tunaparulia shilingi 1000. Ndio ilivyo hivyo. Lakini inafuatana sasa unazipata. Kama upati ndio hivyo zinakuwa ni hafifu, haifikii hiyo hela. Yaani mimi nawashauri wanawake waamke. Yaani hii ni kazi nzuri ambayo ina manufaa. Haina rongorongo. Kuliko kujiuza, kufanya kazi za mahaba hata hotelini. Ni bora kaparua samaki. Pamoja kwamba wanaona ni kazi ya kushika utumbo ni uchafu, lakini sisi tuna manufaa nayo hii kazi.
Imefanya mkono uende kinywani.
Yaani mbali na kwenda kinywani hata maendeleo yapo.
Ama kwa upande wake mmoja wa viongozi wa soko hilo Peter Vincent, pamoja na mambo mengine, ametaja sababu za uhaba wa samaki ambapo amesema.
Kwa upande wa samaki tunao wafanyabiashara wasiopungua kama 500 ambao tunafanya sehemu katika eneo la samaki. Na eneo hili letu la samaki, kwa upande wa uhifadhi tunatumia kama unavyoona majokofu hapa. Ukiangalia upande wangu wa magharibi utaona vifaa kama majokofu ambayo ndio yanafanyika kufanya kazi ya kuhifadhi samaki wetu. Lakini tunaona bado na yenyewe ni changamoto. Laiti tungekuwa tunakuwa angalau na freezer ambao tunakuwa nazo kwa ajili ya kuhifadhi, nafikiri tungekuwa tunapata samaki ambao wako quality na bora zaidi kuliko hao majokofu. Kwa hili limeanzishwa Januari mwaka huu Ni baada ya kuwa tumehamishwa kutoka katika maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya custom ambayo yalikuwa sio rasmi. Kwa serikali kwa kutupendelea iliamua tuhamishie eneo hili kuanzia Januari. Nafikiri ni kwa sababu ya kwanza uchache wa wakulima wa samaki. Wakati mama anakuja kuwagawa kwa habari ya vizimba, walitenga watu baadhi ambao walikuwa wanaonekana labda wana makundi ambayo yana fedha kijuu na uchumi. Kwa hiyo hao ndio waliopata vizimba hivi na pembejeo ambazo zilihitajika kuhakikisha wanalisha hao samaki kwa ajili ya kupatikana na kwetu kupata msaada huo na kupata samaki hao. Kwa hiyo ninafikiri kwa sababu walichambuliwa watu ambao wanaonekana ndio wana uchumi ulioko juu, ikaonekana wamepewa wachache. Right, kama ingewezekana tukapewa watu hata wale wa uchumi wa chini, nafikiri vizimba vingekuwa vingi na kusingekuwepo shida ya upatikanaji wa samaki.
Hapa kiongozi huyo akatoa ushauri huu kwa wateja wa samaki sokoni hapo.
Ni namna, kuna wateja wengine sio waelevu, na kikawaida tunapokuwa tunawatumia wateja wetu samaki lazima tumshauri namna nzuri ya kupaki samaki ili samaki wake waweze kufika wakiwa salama. Lakini kuna wengine hawakubaliana na hilo. Mtu mwingine unamwambia bwana, njia nzuri tumia mfano usafiri wa magari aina fulani ambao ni classic ambao wanaweza kufika mapema sana pasipo kuwepo na shida na changamoto. Lakini mwingine anasema bwana, siwezi kufika hiyo bei, mimi bwana niwekee tu kwenye gari la aina fulani bwana, mimi hata wakinifikishia kesho kutwa haina shida, mimi nitauza. Kwa hiyo hili sio kusema kwamba ni sisi kwamba tunauza samaki ambao wanakuwa wameharibika, hapana. Ni baina ya mteja na muuzaji pale ambapo inatokana kutoelewana namna ya upakiji na namna ya kumtumia mzigo wake.
John Israeli, Banda Media, Ilemela, Mwanza, Tanzania.